Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wa fuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQASIM Online TV, nimewaamkia kwa maamkizi mema kabisa, salamu kutoka kwa Allah. Lakini matumaini yangu kwamba pengine tuliopo na tunafuatilia sasa taarifa hii tuko salama na Mwenyezi Mungu anaendelea kutupigania katika ujenzi wa taifa na mambo yetu mbalimbali. Nitumie fursa hii kusema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema waumini wa kweli atawajaribu, atatujaribu na misukosuko mbalimbali. Wananabuluwanakum bishai'in minal khawfi, kutokana na hofu, waljui, na njaa, wa naqsi minal amwali, Mungu atatupunguzia mali, wa thamarati, na matunda, yani mazao, wa naqsi minal amwali wal anfusi, atatupunguzia mali na nafsi, wa thamarati, na matunda. Wabashiri sabirina, Mungu anasema hao wote wanapopita watu katika mapito kama hayo, basi tunawatafuta wale ambao kwamba watakuwa na subra. Kwa hiyo wape bishara njema wale wenye subra. Lakini wenye subira utawajuaje? Ni wale ambao kwamba yakiwapitia mambo kama hayo husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nitumie fursa hii kujipa pole mwenyewe, lakini kuwapa pole pia wadau wote wa ABALQASIM Online TV. Najua Sheikh Hassan Nyundo alikuwa ni kipenzi wetu, sote tunampenda na tunamkubali katika kazi zake za kidawa alizokuwa anafanya. Binafsi mimi ni mtu wangu wa karibu sana sana kabisa. Tumefanya dawa mara kadhaa, hata utaona mara nyingi huwa tunakuwa pamoja, tunabadilishana mawazo katika maeneo mbalimbali. Lakini leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi na hekima yake ameonyesha kwamba amempenda zaidi Sheikh Nyundo kuliko namna tulivyompenda sisi. Sheikh Nyundo ametutoka, hayuko tena duniani. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amsamehe alipokuwa amekosea, lakini tunataraji kwa kazi njema na tunataraji kwa kumsema vizuri kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atampeleka mahala pazuri ambapo insha Allah atapumzika na nafsi yake. Ndugu zanguni, almautu yati baghtatan, mauti, kifo huwa kinakuja ghafla. Hakuna anayepelekewa barua, hakuna atakayekuwa amepewa taarifa kwamba kifo chako sasa kimefika. Ndugu zangu, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hayo mauti ambayo mnajitahidi kila leo kuyakimbia kimbia, Allah anasema yatakukuteni tu. Kifo ndugu zangu sio sababu, kifo ni muda na wakati. Hii sababu ni zetu sisi tu. Leo inafika mahala mtu akisikia fulani amekufa, swali la kwanza atauliza alikuwa anaumwa? Akiambiwa ndiyo alikuwa anaumwa, atauliza alikuwa anaumwa nini? Akijibiwa alichokuwa anaumwa labda ni sukari, utamkuta mtu anaji withdraw katika kifo. Anasema ndio maana mimi mwenzenu sipendi kula vitu vya sukari sukari, soda soda hizi sinywi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anayakimbia mauti. Hakuna mtu anayeweza kuyakimbia mauti. Mauti ndo anaokutana na sisi, sio sisi tunakutana na mauti. Kwa hivyo ndugu zanguni, nitumie fursa hii niwaombe sana sana sana. Sheikh Nyundo ametutangulia, ni katika watu muhimu. Angalia, jiangalie wewe umefanya nini kwa ajili ya Mungu wako. Jiangalie wewe maisha yako unayoishi yanafananaje na Sheikh Nyundo, mtu mwanaharakati, ni msema kweli, mtu ambaye hafichi, anaeleza watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, anaeleza makosa ya watu. Na Sheikh Nyundo alitimiza wajibu wa dawa. Dawa ina wajibu mbili. Wajibu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wanaofanya dawa, anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Dawa ina sehemu mbili, inakuamrisha mema na kukataza maovu. Madai wengi duniani wanaweza kuamrisha mema lakini hawawezi kukataza maovu. Huo ndio ukweli uliopo. Kukataza maovu sio jambo rahisi. Kukataza maovu sio jambo la mzaha, bali kuamrisha mema kila mtu anaweza. Kila mtu anaweza kumwambia fulani nenda kaswali. Kila mtu anaweza kumwambia fulani toa zaka, toa sadaka, lakini wengi hawawezi kumwambia fulani acha zinaa. Wengi hawawezi kumwambia fulani acha ubakhili, fulani acha kuonea mtu, fulani acha hivi, acha hivi. Utaona wengi wanaweza kuamrisha mema, hata kushauri. Utakuta kuna watu kazi yao ni kukushauri, fanya hivi, fanya vile, utafanikiwa, lakini hawakwambii acha hili na hili na hili, utapata matatizo. Kwa hiyo dawa ina sehemu mbili, kuna kulingania, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuamrisha mema ni rahisi, kukataza mabaya ndio shughuli hapo. Lakini mashallah, shekhe wetu almarhum Shekhe Nyundo, Allahumma arhamhu waskanuhu fil janna, Mwenyezi Mungu alimpa kipawa cha kuweza kuyafanya yote mawili. Alikuwa anakataza, anaamrisha mema, akiwaambia watu waswali, watu watoe zaka, watu watoe sadaka, na alikuwa anawakataza watu kufanya maovu, watu waache ushirikina, watu waache tabia mbaya katika jamii zinazokera. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua kipenzi cha watu huyu. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Mimi na wewe tumebaki ndugu yangu. Shekhe Nyundo na harakati alizonazo Allah amemchukua. Wewe hufanyi lolote pengine, wala Mungu humjui pengine. Asubuhi asubuhi kazi yako wewe ni kuanza kufitinisha watu, lakini Mwenyezi Mungu atakuachaje? Hakuna mwenye dhamana ya kubaki kwenye hii dunia. Laiti kama ingelikuwa kuna haki na haja ya mja yoyote kubaki duniani asife, basi mtu wa kwanza mwenye haki hiyo angelikuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sote tunajua Bwana Mtume amekufa, Bwana Mtume amechukuliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakati wake na siku zake zilifika. Tena haya mauti ndugu zangu huwa anakuja kwa kila mtu kutegemeana na anavyoishi. Ishi na watu vizuri, changamana na watu vizuri, ili mauti yako pia angalau yawe ya sahali. Angalia siku ambayo anakufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amelala katika mapaja ya Mama Aisha, kichwa kinamuuma, anamwambia Aisha, niletee bakuli la maji. Aisha analeta maji, Mtume anatumbukiza vidole vyake katika bakuli la maji, halafu anajifuta usoni. Taya zinacheza hizi za kwenye mashavu yake zinacheza, zinatetemeka. Mama Aisha anamuuliza ni nini? Mtume anasema hii ndiyo sakaratul maut. Anamwambia Aisha, mauti yanauma, mauti yanauma. Wakati Israil alayhi salam anakuja kuitoa roho ya Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Israil, unataka kuniambia watu wakitolewa roho ndo wanapata maumivu haya? Israili akamwambia watu wanaumia zaidi ya hivyo. Wako watu ambao wao ni majeuri, hawamjui Allah, hawataki kuswali, hawataki kufanya amali yoyote. Watu wale tunawatoa roho zao kwa nguvu mno na maumivu makali sana. Mtume Muhammad alivyosikia vile akasema, Allahumma shaddid alayya sakarati wa khaffifu an ummati au ala ummati. Alimwambia Mwenyezi Mungu, nizidishie mimi maumivu ya mauti. Ikiwa mauti yanauma hivi, sakaratu mauti iko hivi, tafadhali yafanye magumu kwangu, nizidishie mimi maumivu, lakini umati wangu ufanyie wepesi. Alitamani Mtume kujisacrifice kwetu, yani maumivu yote achukue yeye, sisi tupate maumivu yaliyokuwa mepesi, lakini haiwezekani kwa sababu kuna watu ni waovu, hawamkumbuki Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni, Sheikh Nyundo, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko aendako, na inshallah mimi binafsi nilibahatika kumuona siku moja kabla ya umauti wake. Siku ya Jumamosi hii ya juzi nilikuwepo nyumbani kwake pale kwa Rara. Nilikutana naye Sheikh Nyundo akiwa katika hali ya maumivu. Mwenyezi Mungu ampeleke salama inshallah. Tukazungumza mengi, tukayapanga mengi. Manake mtakumbuka niliwaambia hapa kwenye hii chaneli yangu kwamba nitakuwa na hafla mwezi 26 kuamkia 27 asubuhi ya mwezi 26, yani siku ya tarehe 21 Jumapili hii tunaokwenda nayo. Niliwaambia kwamba kuna tukio la Qiswatul Miraj na nikawaahidi kwamba Sheikh Nyundo atakuwepo. Sasa wakati nimekwenda kufanya naye mazungumzo ya mwisho Jumamosi ili tumkabidhi na nauli yake tuone atatokaje Zanzibar kufika Dar es Salaam, ndo jana tunapata taarifa kwamba Sheikh Nyundo amefariki. Kwa hivyo kongamano letu inshallah litakuwa pale pale na tutamfanyia dua Sheikh Nyundo, litakuwa pale pale, watakuweko masheikh wengine wakuja kuwakilisha, lakini mashallah Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti Sheikh Nyundo. Tumeongea naye mengi kama vile tulikwenda kuagana na yeye. Tena nakumbuka wakati nimefika pale Sheikh Nyundo nampigia simu akanambia, Sheikh Abalqasim, nimechelewa kidogo, niko katika jambo. Alikuwa ametoka nyumbani kwake, nipo katika jambo. Nikawa namtania.
Anaambia shekhe, unanichelewesha bwana, mimi nataka kuondoka bwana, changamka bwana, we kidume bwana, dawa mpaka kiyama. Tukawa tunatania na hivyo, kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anatukutanisha kwa mara ya mwisho, walillahi alhamdu. Sasa yeye mwenzetu ameshatangulia, ya kwake ameshajulikana, tumebaki mimi na wewe. Tujipinde katika ibada, tumwogopeni Mwenyezi Mungu, tufanyeni mema, tuishini kwa ustaarabu, tuheshimiane, tupendane. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla wala hayana taarifa. Ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, kwa masikitiko makubwa nitangaze rasmi na mimi msiba wa shekhe wetu mpambanaji, mpiganaji, Shekhe Nyundo. Mwenyezi Mungu amtangulie, ampe kauli thabiti, amfanyie wepesi huko aendako. Tujiandae na mauti kabla tujafikwa na mauti. Kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ista'id lilmauti kabla nuzulil mauti, jiandaeni na mauti kabla hajakufikieni umauti. Usisahau kuSUBSCRIBE katika channel hii ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali na matukio mbalimbali yanayohusu jamii na ulimwengu kwa ujumla wake. Tarehe 21 mwezi wa 3 2020, manake itakuwa ni saa 2 kamili asubuhi siku ya Jumapili. Kongamano litaendelea pale inshallah, kumwomba Mwenyezi Mungu pia nasi atupitisha salama kusoma kisa cha Miraji na mambo mengine mashekhe atakwambieni pale. Usisahau kuSUBSCRIBE, tukutane tarehe hiyo inshallah. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi shekhe wetu inshallah.